Sio mashine. Ukiangalia sisi tuna karibuni kama siku 10 12 toka tulivyocheza na Golden Arrows, ilikuwa kila baada ya siku 2 3 tunacheza mechi, na juzi tumetoka kucheza mechi ya dabi. Kwa hiyo haikuwa sahihi kuweza kupanga kikosi kile kile, tuna wachezaji wengi, kwa hiyo lazima tuwape wengine nafasi waweze kucheza. Kwa mimi niwapongeze tuliowapa nafasi, kweli wameweza kupambana kwa uwezo wao na kuweza kutuvusha katika hatua hii ambayo sisi tulihitaji kuvuka sana katika hatua hii.
Simba imekuwa na ni shida au nini? Yaani imetengeneza nafasi nyingi ila kuwa converted kuwa mabao imekuwa ni shida. Ukitazama leo kipindi cha kwanza kulikuwa na nafasi kama tatu hivi za wazi ambazo zilikuwa zinaweza kuwa converted kuwa mabao.
Ni kweli kama walivyosema, ukiangalia kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi, lakini vile vile hata kipindi cha pili mwishoni tena tumetengeneza nafasi zingine. Kwa hiyo tumekuwa tuna tatizo hilo na tumekuwa tukiliangalia na kiukweli tumeliona na tutaendelea kulifanyia kazi ili katika mechi zijazo tuweze kutumia nafasi ambazo tunazitengeneza.
Mwalimu, mchezaji kama Osman Sakho na Jimsone Mwanuke wamekuwa katika kiwango kizuri sana leo, licha ya kwamba hawapati nafasi sana kusema kwamba labda huwa mnazungumza nao na kuwajenga kisaikolojia.
Kiukweli kwanza niwapongeze na nimpongeze sana Jimson, ni mtu ambaye kiukweli amekuwa akistruggle hata mazoezini kupambana kutafuta nafasi, sehemu yake imejaa watu wengi, lakini ikitokea kama leo kapata nafasi kaweza kuonyesha kile kitu ambacho alichokuwa nacho. Sakho toka alivyoumia mechi na Dodoma Jiji ameweza kupambana sana na injuries, sasa hivi ndio anarudi kwa taratibu na leo kidogo kaweza kucheza vizuri. Kwa mimi nafikiri katika kuzungusha na kubadilisha wachezaji tutaendelea kuwapa nafasi ili kuweza kuendelea kwenda kuona uwezo katika mechi zijazo.
Unasafiri kuelekea Kagera katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar ambao wametoka kwa bana wanalambalamba Azam FC. Hii mechi ina faida gani kuelekea katika mchezo huu?
Nafikiri tumemaliza mechi hii, kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kuiongelea mechi ya Kagera. Kwa hiyo kwa sasa hivi nitakuwa sina cha kukwambia, lakini kesho sasa ndio tutaanza mipango kwa ajili ya kuelekea Bukoba.
Unaonaje ushindani wenyewe kwenye Azam Sports Federation Cup?
Ushindani ni mkubwa na kama unakumbuka miaka miwili iliyopita tumeshatolewa sisi katika mashindano haya na timu kama hizi, ambapo nafikiri hata sisi tuweza kuingia na pressure, tusirudie makosa ambayo tuliyofanya katika miaka miwili. Tunapongeza wachezaji, tumeweza kuvuka katika hatua inayokuja.